Mambo ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ambapo upo hivi sasa duniani. Ni siku nyingine tumekutana hapa kwa ajili ya kujuzana moja, mbili, tatu ambazo zimetokea katika uwanda wa sports nchini Tanzania. Kama kawaida, hivi majuzi kilitangazwa kikosi kinachotakiwa kuunda timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, kwa ajili ya kushiriki katika michuano ya kimataifa ikiwemo mechi ya Uganda. Stori kubwa ilikuwa ni kwa nini ameitwa mchezaji Feisal Salum ambaye kwa hivi sasa anaonekana hachezi mpira wa ushindani, lakini kwenye kikosi pia akawa ameachwa mchezaji au wachezaji ambao wanafanya vyema kabisa upande wa ligi kuu Tanzania bara, lakini pia katika michuano ya kimataifa kwa maana ya Shomari Kapombe pamoja na Zimbwe JR au Mohamed Hussein. Sasa katika kuangazia suala hili hapa bwana, wametamka mambo mengi sana wadau na wachambuzi wa soka nchini Tanzania, lakini nimeona pia nipitie moja kati ya mtazamo wa mchambuzi maarufu sana Bwana Shafii Dauda ambaye ni mchambuzi wa soka pia. Sasa yeye anasemaje kuhusiana na Kapombe kutoitwa pamoja na Bwana Zimbwe au Mohamed Hussein JR? Anatoa mtazamo gani kuhusiana na hawa wachezaji? Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameamua kuweka wazi hisia zake na kusema kwamba yeye binafsi hajashangaa kuitwa kwa Feitoto katika timu ya taifa Tanzania, ila angeshangaa zaidi kama Feitoto asingeitwa kwenye timu ya taifa. Zaidi na zaidi, kitu ambacho kimemfanya kwa namna moja ama nyingine apigwe na butwa ni kutohusishwa kwenye kikosi kwa Shomari Kapombe na Mohamed Hussein, ikizingatiwa kwamba wachezaji hawa wawili wapo katika kiwango bora kabisa katika ligi kuu ya Tanzania, lakini pia michuano ya kimataifa. Unaona bwana, lakini pia akawa anafika sehemu na kujiuliza maswali kwamba inawezekana watu wakawa wanajadili vingi, lakini yeye anapata swali kwamba hawa wachezaji wamekwisha kustaafu au bado wanacheza. Ameandika ujumbe mrefu kabisa akisema kwamba kwa upande wangu sijashangaa Feitoto kuitwa Taifa Stars, ila ningeshangaa kama asingeitwa. Nilichoshangaa ni kutomuona Shomari Kapombe na Mohamed Hussein au Kapombe na Mohamed Hussein wamestaafu, kwa sababu wito wa timu ya taifa wachezaji hawasubiri kusikia vyombo kupitia vyombo vya habari. Kwa kawaida huwa kuna taarifa rasmi ambayo inatumwa na shirikisho kwenda kwa klabu kwamba mchezaji fulani ameitwa kujiunga na timu ya taifa, anapaswa kuripoti kambini siku fulani. Baada ya hapo klabu inapata taarifa, inampa taarifa mchezaji. Na sasa mchezaji anaweza kusema kwa kipindi husika anatamani kuweka nguvu zake kwenye klabu yake, kwa hiyo anaijulisha klabu ili ijibu shirikisho, halafu na yeye anaandika barua kwa shirikisho kulitaarifu kwa kipindi husika jina lake lisijumuishwe, lakini atakuwa tayari kwa wakati mwingine. Kwa mantiki hiyo, hauwezi kulaumu kwa nini mchezaji fulani hajajumuishwa kwenye kikosi cha taifa. Ni muhimu kufuatilia kujua kwa nini mchezaji hajaitwa ili kupata taarifa. Kwa hiyo nilitamani kusikia kutoka kwa kocha kwa nini hawajawaita Shomari na Mohamed Hussein ambao kwa sasa wapo kwenye ubora wao ni senior kwenye kikosi cha Taifa Stars. Akamaliza. Huo ni mtizamo wa Shafii Dauda. Kwa hiyo yeye binafsi hataki kutupa lawama za moja kwa moja, ila anatamani kujua sababu ambazo zipo kwa kocha, kwa nini hajawajumuisha hawa wachezaji. Inawezekana kwa utaratibu ambao ameueleza kwamba wao wenyewe hawakuwa tayari kushiriki katika kikosi cha timu ya taifa kutokana na majukumu ambayo yanawakabili kwa hivi sasa. Kwa hiyo watu mbalimbali baadhi ya washabiki na wadau wametoa mtazamo wao, akiwemo huyo hapa Huyo anajiita @SimbaSportsTanzania. Yeye anasema kwetu raha sana, wapumzike, tuna kazi nzito za ndani. Tumefanya mpango huo wenyewe kuwapumzisha. Mtizamo wake, lakini yeye anavyoona. Ana mwingine, alafu baadaye akamerudi akawa ameandika kwa utani anasema kwamba mbona caption ndefu umeachwa au yeah. Yametoka maoni mengi. Na mwingine anaitwa Garib, anajiita Garib_Mzinga23, anasema kwamba fair tu, hii sio la kupita bila majibu. Our best fullback hawapo kikosini, how, why? Kama kuna taifa lenye wingers hatari wanaoteleza basi ni Uganda. Akawa ametoa mtizamo wao akiuliza kwa nini hawajahusishwa kwenye kikosi. Mtizamo wako ni upi? Na wewe unaweza ukanipa maoni yako kupitia hapo eneo la kutolea maoni, alafu usisahau pia kusema upo nchi gani, kama upo Tanzania, upo Kenya, upo Uganda kwenyewe, au upo nje ya bara la Afrika. Usisite vile vile kutuambia kupitia hapa. Usiache pia kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kupata taarifa zetu kupitia hapa Umela Media.